Mountain hiking. Nilipokuwa umri wa miaka 12 huko ushago, kulikuwa na issues to do with financial. Remember that ukiwa kijana, sometimes you need to have your own pocket money. So Friday ndio hiyo imefika, tushamaliza story na classes, tumefunga shule mpaka yani over the weekend hatuko tunaenda tuition. So from that mimi na rafiki yangu Musyoka tukapanga ya kwamba tukaende tukaweze kuhike mlima fulani ambao ulikuwa hapo. Remember ilikuwa iko side za Ukambani, ilikuwa ni season za drought, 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 hamkuwa na chakula that much. So we needed to have some cashes into our pockets because to do with issues with sometimes exams, sometimes pockets, sometimes unataka kununua kitu. So mimi na Musyoka tukapanga ya kwamba tukaweze kupanda ule mlima. Yeye kuna uncle wake huko. Ule mlima, the other side, the leeward side of the mountain, it is always evergreen. Hmm? Always evergreen. So sisi tukaweka vitabu mahali fulani, tukaziacha shule, hatukwenda na vitabu nyumbani, tukaacha vitabu shule pale, na sisi tukaweza kupanda ule mlima. Ule mlima ulikuwa ni kupanda hadi juu ina take like 3 hours. Remember, ukiwa kijana kuna ile energetic unakuanga nayo 3 good hours. Nilikuwa tumefunga shule saa 10. Baada ya kufunga shule pale saa 10, hizo 3 hours tukapanda tukapanda saa 10, saa 12 tukafika at the top. Hiyo ni 2 hours tulipanda na speed, tukafika at the top. After kufika at the top, tukateremuka sasa the leeward side. Hmm? Kuenda mbio ni kuteremuka brrrr, tukaenda tukafika. Akaniambia, so hapa ndio kwa uncle yangu. Akamwambia, niajeni vijana, mmefika fiti. Eh, what's up, what's up? Walikuwa na ng'ombe pale, walikuwa wameshakamua maziwa. After kukamua maziwa pale hivyo, wakatengeneza kachai fulani pale ka strong, tukaweza kukunywa na nduma. Remember that area is good for farming and the other side is good for herding, ukiwa na ng'ombe zako. So what happened, ikafika saa wakati wa kulala, hamna mahali pa kulala. Hmm? Juu pale ilikuwa nyumba ni moja, yule anaingia pale na bwanake na bibi yake na watoto wake wote hapo. Ile ingine nayo ni kitchen na ni like huwezi lala. So tukaambiwa mahali pa kulala, unaona hizo mbosho, maharagwe, the beans zenye wameshapiga piga, wameshatoa the beans, hizo makunde zake sasa they were very very many because ilikuwa wame harvest like 40 sacks of the bean. So si tukaambiwa tukiingie zile kwa zile hizo mani tuingie hapo ndani chini kabisa kuna joto mingi sana, tukaweza kulala pale. Remember at the mountain kuna kuanga na baridi kali, unaona? So kulikuwa na wind inapiga usiku, wind inapiga usiku. Hmm? So what happened, sisi tukaingia pale tukalala, tukaambiwa tuingize kichwa this side, so wind ikipiga inapita ikienda, si ndio? Hope you get that. So after that si tumelala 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 tumelala. Sasa ikafika time ya usiku, Musyoka anataka kwenda ku short call kukojoa. Musyoka ameamuka, ameenda amekojoa, amerudi base, amejichomoza ndani kwa kajoto, kajifunika, hakuna blanketi, hakuna nini, ni hivyo tu, si unaona? So asubuhi ndio hii imefika, tukaamka, tukaambiwa, how was the experience? Sema, the place is inside is very warm but the upper side wind ina blow ku blow usiku. So I was wondering myself that because those mountains sometimes they na very big snakes. So sometimes unaweza kuwa umelala pale, nyoka ndio inakuja inaingia pale kwa shimo pale ambapo umelala, inasikia tu umeanza tu kumezwa kichwa. Unajua hizo nyoka zinaanzanga tu kumeza bila kuua, inakuja tu inaanza kichwa yako kumeza kumeza kumeza, and at long last jamaa anapata nyoka ndio pale imefura jamaa wako hayuko ama ni wewe yuko. So hiyo ni sometimes siku hizi nakaanga nikifikiria nikishangaa, hey, what happened? So ikafika the next day morning, tumekunywa chai pale. Sasa ikakuwa ni Sunday, sasa ni wakati Saturday, wakati wa kuteremka saa nini Saturday, tukaambiwa hapa deal ni moja, chakula ambacho utapewa. Remember kupanda mountain si shida kama umebeba, kuteremuka ndio shida because huku chini kwa mguu huwa na inashika muscle pull, unapata unatetemeka kutetemeka hivi, unaona? So tukaambiwa deal hapa ni moja, chakula ambacho utapewa make sure imefika nyumbani, si uende utupe kwa njia. So mi nikaekewa nduma, nikaekewa ngwashe na nikapewa miwa tatu nikaweze kubeba hapa, lingine nikaifungiwa hapa.
Musyoka naye alikuwa energetic, akabeba bidhaa zake na tukaweza kuanza ule mlima. Tukapanda, tukapanda pole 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 pole, tukafika at the top. After kufika at the top, sasa ikafika ni wakati wa kuteremuka. We, nakwambia pale uko di, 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 di. Kabla ufike chini, nakwambia utakuwa umeshikwa na huko Ukambani tulikuwa tunaita longota. Inakushika hapa kwa muscle ya mguu ya nyuma. Unapata ukishasimama hivi mguu inatetemeka kutetemeka, unasikia ni kama utachukua vitu vyote utupe. Si unaona? Lakini ilikuwa nataka tuende tufike soko tuuze tupate at least 200 300 ili tukaweze kujikimu kwa maisha yetu, yani small small expenses. Unaona? So sisi tukaenda, Musyoka naye alikuanga every Friday, every Friday, yeye hiyo ndo busy ame adapt. Tukateremuka tukateremuka, nikaambia Musyoka, "Musyoka, hebu tupumzike kidogo kwanza, tukule hizi maembe ziko hapa zangu nizipunguze, because vile nasikia nikaa nitatupa, na nimeambiwa sheria ni moja, hakuna kutupa. Ukitupa usiwahi kuja huku tena." Si tumekaa chini tumekula kula, yeye pia amenisaidia kula zangu, yeye zake hakuli. Tumekula zangu, tumekula kula zikapungua at least. Tukaanza safari, tukateremuka 3 hours tukafika at the top, the bottom. So at least kupata mahali ni flat hivi where you feel nice walking, mahali flat. Tukaenda tukafika soko, tukapiga biashara pale, tukauza miwa pale 50 50 50. Hizo nikapata pesa kadhaa, ndio maana nikauza kidogo na zingine nikaamua kupeleka nyumbani tukaweza kukula na wale wengine. Kufika nyumbani walifurahia sana, tuka enjoy the meal together na wakatuambia ni asante sana. Lakini vijana wangu, shosho wangu akatuambia, lakini vijana wangu msikaweze kusahau vitabu. Nataka vitabu zikaweze kuwa number one na isikuwe nothing more and nothing less about that. So guys, hiyo ni maisha ambayo nimeshawahi pitia hapo baada kitambo nilipokuwa kijana mdogo, na siku hizi mimi hata unipe kazi gani ngumu, mimi naonanga tu ni nywee. Najikaza, nakumbuka maisha ambayo nilikuwa nikipitia hapo hapo nikiwa mdogo, na najipa moyo zaidi nikijiambia kwamba I can make it, I can make it. If you try it, you can make it. If you don't try it, you can't make it. So guys, mimi together, maybe kwako unaweza niambia ni story gani ushaipitia, or you can call me at the my WhatsApp nini, there is my number in my for YouTube. You can call me, you tell us your story, or we come to visit you. Unatuambia story yenye ushaipitia, ilikuwa aje, nice experience ama ilikuwa tough experience and such much more. So guys, nimesema asante sana kwa kuwa na muda wako, kuchukua muda wako kuona hii video, na nakuomba ukaweze kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza hapa, ukaweze kusubscribe ili ukaweze kupata video zote ambazo nitakuwa nikikuletea, alright? So nimesema ni asante, nimeshukuru sana kwa muda wako. Until next time, it's a goodbye for now. Stay focused, stay blessed. Have a good, wonderful day. Until next time, it's a goodbye for now. Be blessed.